Ndani ya mitambo si mwingine ila ni Susan Munywoki, na nipo na gazeti langu la Daily Nation. Msikilizaji, ile gazeti naona kwamba limeangazia swala zima hapo kwenye ukurasa wa mbele, the front page wanasema kwamba ni swala zima la elimu msikilizaji, fees shock for varsity students. Hapa naona kwamba mwandishi huyu wa hili gazeti la Daily Nation ameweza pia kuorodhesha idadi ya wanafunzi ambao, yani kuna ile idadi ambayo wanafunzi hawakuweza kuonesha ile hamu ya kujiunga ama kuweza kuapply kuingia kwenye chuo kikuu pamoja na vile vyuo vya anuai. Tukisema vyuo anuai ina maana kwamba ni college, msikilizaji, na hapo mwandishi kaandika wastage, ina maana kwamba hizi ni nafasi ambazo bado hazijajazwa. Na hizi nafasi hapa msikilizaji, mwandishi ameweza kuelezea baadhi ya ama idadi ya wanafunzi ambao hawakuonesha ile interest ambapo ni 584,863 ambao ni wanafunzi wale hawakuweza kuonesha ile amu ya kuweza kuapply, msikilizaji, kwa hivi vyuo vikuu pamoja na vyuo anuai, msikilizaji. Alafu hapa chini, msikilizaji wa kwangu, naona kwamba pia the state ama serikali yetu imeweza kutoa tu vile mwongozo wa vile ambavyo labda kuna wale ambao wanaingia kwenye vyuo vikuu pamoja na vyuo anuai, kuna asilimia fulani ya ufadhili ama zile pesa serikali inaweza kutoa. Msikilizaji, mwandishi ameweza kuelezea hapa, ameandika universities to offer 15% discount on actual program cost. Ina maana kwamba hapa tumeelezewa jinsi ambavyo swala zima la elimu, the funding vile itakavyokuwa. Msikilizaji, hapo mwandishi ameweza kutuanzia hapa vizuri tu akatuandikia listi ya kwanza kuna 100%, lakini hii 100% kwa hawa ambao ni vulnerable, wale ambao kidogo kuna yani si eti kwamba huenda wako na matatizo fulani, lakini wanapata pia msaada kutoka kwa serikali. Sasa hawa ambao ni vulnerable, mwandishi ametuandikia pale juu ni 100%. Alafu sasa hii 100% msikilizaji ameweza kuigawanya. Je, inatumia inakwenda wapi? Hii kama 50 inakwenda kwa hiki, 50 inakwenda kwa hiki. Sasa hapa scholarship kwa hawa ambao ni vulnerable itakuwa ni 82%. Hiyo ni scholarship msikilizaji, kutoka kwa serikali pale. Alafu sasa loan wameweka 18% msikilizaji, lakini kwa upande wa nyumba wanasema household, hiyo ni 0%. Ina maana kwamba hii 82 ukiongeza 18 inakuja 100%. Kwa hivyo ni 100% msikilizaji. Twende kwa wale ambao ni extremely needy. Wale ambao wanahitaji zaidi, yani the needy people, wale student msikilizaji. Sasa hapa msikilizaji, mwandishi kaandika scholarship itakwenda 70% pale, yani watapata 70%. Alafu upande wa loan wanapewa pale ni 30%. Upande wa household ina maana kwamba ni sufuri kwa sababu hii loan imepata 70% pamoja na scholarship imeingia 70%. Twende kwa wale ambao ni the needy. Unajua kuna extremely na kuna extremely needy, alafu kuna wale ambao ni the needy. Ina maana kwamba hawa wanapata kidogo, yani imepungua pale 93% yote. Alafu kwa vile ambavyo wamegawanya msikilizaji, upande wa scholarship wanapata 53%, alafu upande wa loan wanapata 40%, that is 40%. Alafu upande wa household inakwenda 7%, msikilizaji. Then kuna wale ambao hawahitaji sana, the less need, yani wapo ndio wanahitaji, lakini yani kwa chini kidogo pale, bado nao wamepata 93%, ambapo scholarship msikilizaji inaingia 38%.
Alafu upande wa loan inaingia asilimia 55, household inaingia asilimia 7 pale, msikilizaji. Kwa hivyo ni swala zima kuhusiana na jinsi ambavyo zile pesa zitakuwa zinagawanywa pale, msikilizaji, hasa wakati ambapo serikali itakuwa inaweza kutoa ule ufadhili pale, msikilizaji. Kwa hivyo ni swala zima kuhusiana na elimu. Na nikiangalia upande mwingine hapa kuna habari njema, habari ambayo inatupatia imani hata pia kwa madaktari wetu. Hapa hapa kwenye huu ukurasa wa hapa mbele, msikilizaji, ile hospitali ya Kenyatta kule jijini Nairobi, msikilizaji, imeweza yani kutoa kitu, yani imeweza kutenda kitu ambacho kitabaki kwenye vinywa vya watu ama kitabaki kuwa kama shujaa vile, msikilizaji, kwa sababu kuna madaktari ambao waliungana kwa pamoja kuweza kuona kwamba wanamsaidia mtoto ambaye alikuwa na tatizo. Kumbuka kwamba huyu mtoto bado alikuwa hajazaliwa, yuko bado pale ndani ya tumbo, tumboni mwa mama, lakini alikuwa na tatizo. Lakini hawa madaktari kutoka kule hospitali ya Kenyatta wakaungana kwa pamoja wakaweza kumsaidia huyu mtoto, msikilizaji. Na mwandishi anaelezea kwamba walikuwa ni madaktari wanne ambao waliweza kuja pamoja kuweza kuona kwamba huyu mtoto ambaye bado hajazaliwa anapata ule msaada. Na tatizo lililokuwa na huyu mtoto ambaye hajazaliwa ilikuwa kwamba pale damu yake ilikuwa na matatizo. Kwa hivyo ikabidi sasa waweze kuona ni njia gani wataweza kutumia huyu mtoto aweze kugeuzwa ile damu yake na kuweza kuwekwa damu nyingine ambayo ni nzuri, msikilizaji. Madaktari walikuwa wanne. Huyu mmoja anaitwa Daktari Rosa Chemwei pamoja na Daktari Flavia Ogutu, Daktari Icol Adungo akishirikiana na Daktari Kunjiro Murai, ambao hawa unawapata wako kwenye upande, hawa ni the radiologist, wanaitwa interventional radiologist. Ina maana kwamba hawa ukienda ukituma sana sana upande wa x-ray pale, ukienda kupigwa picha, sasa hawa utakutana nao na ni interventional, sio tu radiologist, msikilizaji, lakini hawa ni interventional. Ina maana kwamba kidogo pale si eti kwamba tu wanapiga picha, lakini wanaangalia kwa undani kabisa. Je, tatizo liko wapi? Ina maana kwamba walipiga picha wakaona kwamba huyu mtoto ama hiki kiumbe ambacho hakijazaliwa damu yake ina shida. Wakaweza kufuatilia kwa undani, wakaona kwamba damu yake ina matatizo, na ndiposa wakajaribu kuona kwamba je, watapata damu nyingine ambayo ya kusafisha ile iliyoko pale ndani, msikilizaji, kwa yule mtoto. Wakaungana kwa pamoja katika ile hospitali ya pale Kenyatta na kuona kwamba hii damu inaweza kugeuzwa, msikilizaji. Na mwandishi anatueleza kwa undani kwamba hii procedure huwa inatolewa wakati ambapo mtoto ama kile kiumbe labda yuko na anemia ama low red blood cell count. Ina maana kwamba pale labda kama amepatikana na anemia, msikilizaji, wengi wetu tunafahamu kwamba huu ni ugonjwa upi anemia, na labda pia the red blood cells inapata kwamba kidogo ziko chini, msikilizaji. Kwa hivyo ni swala zima pale, yani ni habari njema kwa madaktari wetu, na ndiposa waliweza kuangalia, je, ni damu hipi inaweza kuingiliana na hiki kiumbe ambacho hakijazaliwa. Wakaweza kutoa damu pale, waliufanyia utafiti kwa undani, wakaufanyia ukaguzi kwa sana, msikilizaji, alafu wakaja wakapata the right blood ambayo wataweza kuiunganisha pale. Jambo lingine ambalo limenifurahisha, msikilizaji, bado kwenye hii habari ni kwamba waliweza baada ya kupata ile damu pale, msikilizaji, waliweza kugeuza ama kuiweka pale ndani kwa yule mtoto kupitia kwa placenta. Yani unaona kwamba sasa pale yule mtoto waliweza kuangalia the position ya yule mtoto pale mahali yupo na ile ambayo ni the placenta. Yani placenta ni ile Ile inaunganisha mtoto na mama. Kama mama anakula, mtoto pia naye chakula kinamfikia. Wakati pia mtoto anapumua pale, ina maana kwamba pia yule mtoto anafikiwa vizuri kabisa. Kwa hivyo waliweza kuangalia the right position ya kile kiumbe, ndiposa waweze kuepukana na labda matatizo baadaye ambayo yangeweza kupata hiki kiumbe ambacho bado akijazaliwa. Kwa hivyo ni habari njema msikilizaji kwa madaktari wetu. Naona kwamba ni saa 1 na dakika 57. Nikijitosa hapa ukurasa huu bado niko na mwanafunzi mmoja. Hii bado ni habari njema. Huyu mwanafunzi anaitwa Marieta Kazungu ambaye anasoma kule St Thomas Girls Secondary School kule katika kaunti ya Kilifi. Ni baadhi ya wanafunzi ambao wanafunzi walikuwa 50, lakini huyu ni mmoja wa wale ambao ni 50 ambao wameweza kupata ile ambayo ni zawadi. Na hii zawadi ya swani ya nini msikilizaji? Maanake mwandishi ametupeleka kwa undani ukurasa wa 3. Huyu msichana ameweza kupata zawadi, na hii ni zawadi ambayo si eti kwamba ni hapa nchini Kenya tu, hapana. Hii wanasema Kilifi Teen shortlisted for 14 million shillings a Global Student Prize. Ameweza kujishindia hiyo nafasi pale kuweza kuwa shortlisted.
East to West, East to West, Tumaini Radio. East to West, East to West, Tumaini is the best. Twaipenda, inatamba, twaienzi tena sana. Twaipenda, inatamba.